Kumbukumbu zako kama kuna mtu ulishawahi kumkosea au kukosewa, kutendewa au kutenda. Hiyo ndo maana ya neno msamaha. Msamaha ni kufuta na kusahau makosa yote ambayo ulishawahi kutendewa au kutendwa. Kuna aina mbili za msamaha kwa mwanadamu. Msamaha wa kwanza huwa ni msamaha wa mwanadamu kwa mwanadamu, na msamaha wa pili huwa ni msamaha wa Mungu kwa mwanadamu. Kuna msamaha wa mwanadamu kwa mwanadamu na msamaha wa Mungu kwa huyu mwanadamu. Tukianza na msamaha wa mwanadamu kwa mwanadamu, tunaongozwa na kitabu hiki cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 15, ambapo tumeona kwamba tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni naye ataweza kutusamehe sisi. Lakini kama hatutawasamehe makosa yao, basi na Baba yetu wa mbinguni na yeye hataweza kutusamehe. Msamaha wa mwanadamu kwa mwanadamu, huu ni msamaha ambao ukoje? Ni msamaha unaokulenga wewe kumsamehe mtu ambaye alishawahi kukukosea au kukutendea kitu ambacho kilikufanya umchukie. Msamaha wa mwanadamu ni msamaha ambao unaolenga binadamu kwenda kumwomba msamaha binadamu mwenzake, na kisha hawa watu waliokosana, watu wawili, kuweza kupatana na kuwa kitu ambacho ni kimoja, yaani kumfutia makosa binadamu mwenzako na kusahau kabisa. Kwa nini tunawasamehe watu? Na ni kwa sababu gani tunawasamehe watu? Alafu na kwa nini tunawasamehe alafu wanarudia tena kutukosea? Kwa nini tunaambiwa tuendelee kusamehe wakati huyo mtu unaweza ukawa unamsamehe lakini anaendelea kutenda kile kitu, habadiliki? Maana ya kusamehewa unatakiwa ubadilike. Maana ya kuomba msamaha, umeelewa kosa lako na upo tayari kubadilika, kujirekebisha, kuacha kile ambacho tayari umekuwa ukikosana. Kwa sababu kuna mambo manne matano ambayo nimeelekeza. Tunawasamehe watu ili tuweze kuponywa. Kuna magonjwa ambayo yanakutesa yamesababishwa kwa kuwa umemweka mtu ndani mwako. Cha pili, tunawasamehe watu ili tupate amani ndani ya mioyo yetu. Usiposamehe, ukiwa na adui na binadamu mwenzako, mtakuwa mkionana, wewe hautakuwa na amani naye. Amani kati yenu nyinyi wawili itatoweka kutokana kwamba msamaha ule haupo ndani. Nyingine, kwa sababu gani tunawasamehe? Ya tatu, pointi ya tatu, tunawasamehe ili tuwe watoto wasikivu kama Baba yetu alivyotuagiza. Tunawasamehe kwa sababu Baba ameongea, kwa sababu Mungu wetu amesema kwamba tuwasamehe watu makosa yao na yeye aweze kufanya kutusamehe. Ikiwa kama Baba yetu ametuagiza, tunapofanya hivyo basi tunaonekana ni watoto watiifu na ni watoto ambao tayari ni kweli wanamuelewa baba yao anapokuwa anawaelekeza na kuwaagiza kitu. Yaani tunawasamehe watu ni kwa sababu yetu sisi wenyewe, si kwa sababu yao, kwa sababu ya kutengeneza mahusiano yetu kati yetu na Mungu, na ndio maana tunawasamehe. Ya tano, tunawasamehe ili tutengeneze upendo kati yetu na wao, tutengeneze upendo kati yetu na wao. Kwa hiyo unapojiuliza kwa nini umsamehe mtu huyu, unamsamehe kwa sababu yako wewe mwenyewe, si kwa sababu yake. Hata akirudia kwako, Biblia inasema kwamba hata akija mara 7 70, wewe msamehe tu. Yaani zidisha ile 7 mara 70, hapo utapata hesabu kwa siku moja. Hapo unatakiwa umsamehe yule mtu. Na unapofanya hivyo haufanyi kwa sababu yake, japo yeye kwa akili yake atajua kwamba wewe ni dhaifu, kwamba ina maana hata akirudia kufanya kosa atafanya kosa. Na saa nyingine wewe mwache, sababu na yeye ndio udhaifu wake huo alionao. Faida za kusamehe, tunapowasamehe watu, faida ya kwanza tutakapokuwa tumesamehe, Tutakuwa na amani ndani ya mioyo yetu. Faida ya pili, tutasamehewa na sisi makosa yetu. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Unataki kusamehe, unajirundikia na we mizigo ya Mungu kuendelea kukuhesabia hatia ndani mwako. Lakini unapotengeneza kwamba tayari nataka nisamehe, basi unampa Mungu nafasi na yeye akufutie yale maovu yako. Na ndio maana unaweza ukawa unaenda kila siku unamuomba Mungu toba, na unaweza ukawa kila siku unamuomba Mungu akusamehe. Unateseka kwa sababu moja tu, nenda ukapatane na huyo, nenda ukamsamehe huyo. Na leo inawezekana ni Jumapili, unajiandaa kabisa kwenda kanisani, lakini moyoni mwako kuna mtu umembeba. Unabeba mzigo ambao sio wako, unabeba mzigo ambao wewe utakusababisha ukupeleke motoni kwa kosa dogo tu la kubebelea watu ambao wala hawakusaidii kitu chochote. Kitu cha tatu, faida ya tatu, tunasamehe watu. Unaposamehe unaumbiwa roho ya upendo. Upendo huwa unapatikana kwa kusamehe, lakini chuki huwa inapatikana kwa kutokusamehe. Tunaishi na watu, ni lazima tu kutane na makwazo. Na sasa kama wewe hutaki kuishi na watu, huwezi kutafuta dunia yako. Ni lazima utaishi na watu. Ukienda kazini utakutana na watu, ukiwa nyumbani utakutana na watu, ambapo lazima utakutana na makwazo tu. Ni lazima utakutana na kitu ambacho mtu atakukwaza au atakuudhi. Kama wewe ni mtu ambaye tayari unampenda Mungu, una safari ya kuelekea mbinguni na maisha yako unayaandaa kwamba niko hapa duniani kwa ajili ya kutengeneza mimi na Mungu wangu, basi lazima usamehe. Hili ni agizo, lazima usamehe. Lakini kama upo kwa ajili tu hapa duniani, imradi tu uende, usisamehe. Faida nyingine ya mwisho, tunaposamehe tutajibiwa maombi yetu. Kuna maombi yako yamezuiliwa miaka na miaka, unamuomba Mungu, wenzako wanavuka, wewe hauvuki kutokana na kutokusamehe. Hasara zake ni kinyume cha hizi faida ambazo nimezitaja, kwamba hasara ya kwanza utakosa amani na yule mtu. Hasara ya pili, hautampenda yule mtu, ukimwona popote utajenga chuki. Kuna mtu, nitoe tu ushuhuda mmoja. Niliwahi kukutana na mtu mmoja ambaye mke wake alimwagizia majambazi huyu mwanaume, yakaingia akavamia. Huyu mwanaume alikuwa ameoa mwanamke ambaye alikuwa anakunywa pombe, hajaokoka, yeye ameokoka, na alikuwa ni muumini wangu. Kapigwa mpaka akavunjwa miguu, yakasababisha kumvunja mguu. Akapelekwa hospitalini, akaambiwa wewe unaenda kukatwa mguu. Wakamfunga opie ile. Baada ya kumfunga kile kitu, anarudi, na mimi ndo jioni hiyo naelekea pale kanisani kwa ajili ya ibada. Nafika ananiambia, baba, 1 2 3. Nikaingia nataka nimuombee, nikaushika ule mguu. Wakati namuombea, sauti ya Mungu ikaniambia usimuombee, mwambie amsamee mke wake. Tayari yule mwanamke alikuwa ameshakamatwa, yuko polisi, yuko lock up, na kesi yake ilikuwa inaenda kusoma mahakamani. Nikamwambia, nasikia sauti inaniambia nisikuombee, bali unatakiwa msamehe mke wako. Akasema haiwezekani mchungaji, nimsamehe mtu aliyetaka kuua, aliyetaka kuniua hivi nimsamehe? Hapana, haiwezekani. Nikasema haina shida, mimi kama wewe hutaki kusamehe basi acha nikuache. Nikaondoka, nikamwacha. Akaniita, niko tayari kusamehe. Nikasema ukisamehe na mguu utapona, lakini usiposamehe unaenda kukatwa, unakuwa mlemavu. Nikamwombea, kweli mguu wake akapona, na nikamwelekeza atakapofika mahakamani maneno ambayo Mungu alinipa aelekeze mahakama na ili mke wake atoke. Na kweli akaenda kuongea kama nilivyokuwa nimemwelekeza, na mke wake akatoka. Mwanamke alipotoka, si kwamba alibadilika, aliendelea tena. Ni kitu nini cha kujifunza?
Hapa tunajifunza ni kwa sababu yetu sisi wenyewe kwamba endapo asingesamehe angekuwa mlemavu. Tunajifunza kitu kingine. Na mama mmoja ambaye naye nilikutana naye, watoto wake wote anakaa na jirani yake. Jirani yake alikuwa anamtesa kwa uchawi, mara hiki mara hivi, watoto wake wamesoma lakini hawajafanikiwa. Waombea, nimemwombea sana.